Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, kombe la shirikisho CRDB Federation. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa, habari za michezo na burudani kubwa. Leo ikiwa ni siku ya Eid, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, kwenye uga wa michezo na burudani ni mwendelezo wa michuano ya CRDB Federation Cup ama maarufu kama michuano ya kombe la FA, ambapo mara baada ya jana Simba SC kuondoshwa kwenye mashindano, leo hii mabingwa watetezi Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani pale jijini Dodoma. Na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba huu ni mchezo muhimu kwa Young Africans kuweza kuhakikisha wana ujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa huo wa mashindano ya kombe la shirikisho ama CRDB Federation Cup mara baada ya kulitwaa kombe hilo kwa misimu miwili mfululizo. Kumbukwe msimu uliopita Young Africans walifanikiwa kutoa kombe hilo mara baada ya kuwafunga Azam FC bao 1-0 katika mchezo wa fainali ambao ulipigwa kwenye dimba la Mkwakwani pale Tanga. Simba SC msimu uliopita wao waliondoshwa katika hatua ya nusu fainali, lakini na Azam FC ambao wao kwa fainali hiyo ambao walipoteza mbele ya Young Africans. Azam FC wao tayari wamekwisha kutangulia hatua hiyo mara baada ya kuibuka na ushindi muhimu kabisa wa mabao 3-0 katika mchezo wao wa hatua iliyopita. Mchezo wa leo kati ya Young Africans ama Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans unatarajiwa kupigwa majira ya saa 2 kamili usiku kwenye dimba la Jamhuri jijini Dodoma, ambapo Young Africans wana ujia mchezo huu wakitoka katika majukumu ya mashindano ya kimataifa, ambapo wametoka kuondoshwa katika mashindano yale ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali mara baada ya kubanana mbavu na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, hatimaye kuondoshwa katika hatua ya mikwaju ya penalty 3-2. Na sasa Young Africans imesaliwa na mashindano mawili, ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Na bila kupoteza wakati ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Kikosi kinatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa hususan kufuatia matumizi ya nyota wengi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nambari 1 leo hii tarajiwa kuanza Abu Twalibu Msheri, Djigui Diarra akipumzika. Nambari 2 Kibwana Shomari. Nambari 3 anatarajiwa kuanza Nickson Kibabage. 4 na 5 Gift Fred pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 Khalid Aucho ambaye tayari alikwisha kuanza mazoezi anatarajiwa kuanza kama sehemu ya kujiweka fiti kwa ajili ya michezo ijayo. Lakini nambari 7 anatarajiwa kuanza Farid Musa Malik. Nambari 8 tarajiwa leo hii kuanza Salum Abubakar Shwaboy. 9 Clement Mzize. Nambari 10 Pacome Zouzoua ambaye pia alikuwa kwenye majeraha anatarajiwa kurejea katika eneo hilo, na nambari 11 anatarajiwa leo hii kuanza Skudu Makudubela. Hicho ndicho kikosi Young Africans ambacho kinatarajiwa leo kuanza katika mchezo wa kombe la shirikisho ama CRDB Federation Cup, mchezo ukipigwa saa 2 kamili usiku kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Huenda kukawa pia kuna mabadiliko kadhaa katika lineup ya wachezaji hao ambao wametajwa kuendana na preference ya mwalimu na mpango wa mchezo. Endelea kusalia pamoja nasi Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.